Baba, katika jina la Yesu ninaliadhimisha jina lako Jehova Shama, ninasema ni asante kwa ajili ya siku ya shangwe, siku ya kipekee, siku ya ajabu, siku ambayo Bwana umeifanya kwa ajili yetu. Tunalitukuza jina lako Bwana, tunasema asante kwa ajili ya wanawake na wanaume pamoja na watoto ambao Bwana umewatoa majumbani mwao na kuwaleta imani mwako siku ya leo tena Bwana, ili ukapate kuhudumia roho zetu. Asante Mungu Mtakatifu, sema nasi Bwana, tunakualika Roho Mtakatifu, Roho wa neema, ukasemesha akili zetu na fahamu zetu, ili Bwana ukazidi kutukuka katikati yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe, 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 shangwe. Mungu wetu ni mwema sana aliyetupa siku ya leo. Nilitegemea kwamba labda itakuwa imepoza, lakini nimeona imechangamka sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuziona nyuso za wanawake na wanaume pamoja na watoto kwa pamoja wakiwa na furaha sana. Na hii inaonyesha kwamba siku hii haikusubiriwa tu na wanawake, ilikuwa inasubiriwa na wanawake na wababa na watoto. Kwa hiyo ndio maana watu wote wanatabasamu na wamefurahia shughuli hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu katika kitabu cha Waamuzi. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu katika kitabu cha Waamuzi 4:8 hadi 10. Kitabu cha Waamuzi 4:8 hadi 10. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo tunakwenda kujifunza kwa habari ya mwanamke aliyeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa habari ya nini? Mwanamke aliyeandaliwa. Huyu ni mwanamke wa namna gani huyu tunayemsema kwamba ni mwanamke aliyeandaliwa? Ni mwanamke ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hatumzungumzii mwanamke ambaye ameandaliwa labda kwa ajili ya kumenya nyanya na vitunguu, ambaye anamiliki mwiko na upawa na bakuli na sahani. Hapana, tunamzungumzia mwanamke ambaye Yesu Kristo wa Nazareti alimfia msalabani, akamtengeneza, akamfinyanga, akamtoa kwenye uharibifu, akamleta kwenye nyumba ya Mungu kwa makusudi na kwa kazi maalum.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ndio mwanamke aliyeandaliwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunafahamu kwamba kitu chochote kile kilichoandaliwa huwa kinakuwa bora, chenye thamani na chenye kuwafaa watu wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaelewa kabisa kwamba huyu mwanamke tunayemzungumzia leo mahali hapa ni yule mwanamke ambaye Yesu amemwandaa, mtumishi wa Mungu pia akamwandaa, na yeye akawa na utayari wa kufungua moyo wake akakubali kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakubali. Kwa hiyo kama amekubali kuandaliwa, ni lazima amekubali na kwamba ni lazima atumike.
Kuandaliwa.
Lazima awe mtumishi aliye bora kwa sababu ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutamzungumzia mwanamke huyu ambaye ameandaliwa, ambaye ni mwanamke wa Jesus Mission. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ameandaliwa, kwa maana kwamba wamama pamoja na mabinti pamoja na watu wote tunaweza kusema kwamba Yesu anawaandaa kwa ajili ya kazi. Na tunasema kauli mbiu yetu ni kwamba ni mwanamke na nini? Mwanamke kwa maana kwamba mwanamke ana huduma, mwanamke ni mtumishi wa Mungu.
Na huduma.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakubaliana na kwamba mwanamke ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nyakati za leo kuna nadharia mbalimbali ambazo watu wengi wanaweza kuzungumza vile ama vile kwamba mwanamke sio mtumishi, mwanamke sio mhudumu, mwanamke ni vile, lakini Biblia inatuonyesha waziwazi ya kwamba mwanamke ni mtumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni nani?
Ni
Mtumishi.
Mwanamke ana huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke na huduma. Kwa hiyo hatumwangalii mwanamke katika maeneo fulani fulani.
Huduma.
Hatuwezi kumtenganisha mwanamke na huduma kwa sababu Mungu amempa huduma. Ni Mungu amempa. Tunaangalia katika Agano la Kale na hata katika Agano Jipya tunaona jinsi ambavyo Mungu amempa mwanamke huduma. Tuangalie katika kitabu cha Waamuzi 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Naomba tusome katika Biblia zetu. Tusome katika Biblia zetu. Waamuzi 4:8 hadi 10. Tusome. Baraka akamwambia, kama hutakwenda pamoja nami, Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Mstari wa 9. Basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe, maana Bwana atamuuza Sisera katika mkono wa mwanamke. Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka Kadeshi. Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni waende Kadeshi, wakakwea watu 10,000 wakimfuata. Debora naye akaenda pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona katika Agano la Kale, katika kitabu cha Waamuzi, mwanamke huyu Debora ambaye Mungu alimwandaa. Mwanamke huyu Mungu alimwandaa, mwanamke huyu alikuwa ni nabii. Tunaona kwamba taifa la Israeli walimkosea Mungu, na walipomkosea Mungu, Mungu aliwaadhibu. Lakini tunaona Mungu anamuinua mwanamke huyu kumtia nguvu kijana huyu Baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana huyu akasema, ukiangalia katika huu mstari wa 8, anasema Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba hili jukumu alipewa Baraka alifanya, lakini Mungu akawa ameweka roho ya unabii ndani ya Debora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Debora akawa msaidizi mzuri, akamsaidia huyu Baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaweza kushinda vita. Na tunaona kwamba katika mstari wa 9 tunaona kwamba huyu nani Sisera anawekwa mikononi wa nani? Mwa Debora. Na tunaona kwamba anamwambia kwamba nikienda pamoja na wewe ushindi huu utakwenda kuwa mkononi mwa nani? Mwa mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamuona kwamba huyu Baraka alikuwa tayari amepewa jukumu la Mungu la kufanya, lakini hakuwa na ujasiri wa kwenda peke yake. Alimhitaji mwanamke aliyeandaliwa ili aweze kwenda pamoja naye ili apate ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba hakuna ushindi ambao Debora ambao Baraka angeweza kuona bila mwanamke huyu. Kwa nini? Debora alikuwa ni mwanamke ambaye Mungu alimwandaa. Alikuwa ni mwanamke wa kipekee, alikuwa ni mwanamke anayejitambua, alikuwa ni mwanamke mwenye thamani mbele za Mungu, alikuwa ni mwanamke anayejua jukumu lake mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kuweka karama ya unabii mahali ambako hakuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamwona mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mtulivu. Hakuwa mwanamke yule wa papara, mwanamke asiyetulia, mwanamke asiyesikiliza. Huyu alikuwa ni mwanamke mwenye utii. Ndio maana Mungu aliwekeza vitu vya thamani ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliwekeza vitu vya thamani ndani yake, lakini tunaona kwamba mwanamke huyu alibeba vitu vya thamani ambavyo vilifaa taifa zima la Israeli. Hata mwanaume huyu akapata ushindi kwa kupitia Debora. Na tunaamini kwamba Mungu amekuchagua wewe mwanamke ulioko mahali hapa ili kwamba uweze kufanya jukumu kubwa katika nchi ya Tanzania na katika familia ya Jesus Mission.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunasema mwanamke na huduma, kwa maana kwamba hakuna huduma inayoweza kwenda bila mwanamke. Ukitaka kunielewa, hebu angalia idadi ya wanaume walioko mahali hapa ni wangapi. Wanaume ni wachache, lakini wanawake ni wengi. Kwa nini wanawake ni wengi? Wanawake wana moyo wa utulivu. Wanawake ni wana uwezo wa kutii na kusikiliza neno la Mungu linapohubiriwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu kinachomfanya mwanamke aweze kutii neno la Mungu ndicho kinachompa mwanamke unyenyekevu na huduma ndani yake. Kwa sababu injili inapohubiriwa popote pale, wanaokoka wengi zaidi ni wanawake kuliko wanaume. Kwa sababu Mungu ameweka roho ya unyenyekevu ndani ya ufahamu wa mwanamke.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kusingekuwa na roho ya unyenyekevu na utulivu, mwanamke asingeongozeka, si ndio?
Ndio.
Mwanamke asingetawaliwa. Maana Biblia inasema kwamba mwanamume ni kichwa na mwanamke ni mwili, si ndio? Kwa hiyo kama mwanamke asingekuwa na hali ya utulivu, hali ya unyenyekevu, isingewezekana kabisa mwanaume kumtawala mwanamke. Ile hali ambayo Mungu ameumba ndani yake ya unyenyekevu, ya kukubali, ya kutulia, ya kusikiliza, ya kusema ndio, hii ndiyo ambayo inamfanya mwanamke anapokea neno kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke aliyejitambua ni lazima roho ya unyenyekevu iko ndani yake. Roho ya utulivu iko ndani yake.
Amen.
Roho ya kusikiliza ipo ndani yake. Ndio maana tuko mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu hiki cha Waamuzi mstari wa 14, Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulie mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima wa Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona ushindi upo tayari, lakini hatumuoni huyu mwanaume Baraka akigundua.
Amen.
Unaelewa kitu hapo? Lakini tunamuona huyu mwanamke tena ndio anamwambiaje? Haya inuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya inuka, maana siku ndiyo hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuweza kutambua majira ya nyakati ya kuinuka, lakini mwanamke huyu ndiye alimwezesha kuyatambua majira na nyakati ya kuinuka kwake ili kuthibitisha ushindi wake.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke anaposimama katika huduma, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanamke amempa uwezo wa kusensi.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinakuwa hakijatokea bado, lakini mwanamke pia anaweza akakiona. Nadhani kwamba wengi mnaweza mkaelewa hiyo, kwamba kina kitu ambacho kinaweza kiko mbele hakijatokea, lakini mwanamke ana uwezo wa kusensi na kuelewa kuliko kwa haraka kuliko nani? Kuliko mwanaume.
Mwanaume.
Hiyo haikwepeki, hata kisayansi inajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni uumbaji wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuweza huyu Baraka mpaka akutambua, hakuelewa majira na nyakati ile ya kuinuka.
Amina.
Lakini tunaona Debora anamshtua, amka, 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 huu ndio wakati wako.
Amen.
Huu ndio wakati ambao Unakwenda kupata ushindi. Ushindi wako umekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza katika familia yako baba, unapita katika hali fulani, lakini kuna wakati mama anaweza kukwambia, baba amka, jipake mafuta mazuri, maana Bwana amefanya. Unasema mbona sioni? Lakini mwanamke yeye ameshaona katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mwanamke aliyeandaliwa, anaweza kuona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza kuona.
Amen.
Tuangalie kipengele kingine. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke amejiandaa kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 2:18. Mwanzo 2:18.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanya naye. Msaidizi huyu ni nani? Ni mwanamke.
Mwanamke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba mwanamke amejiandaa kusaidia mpango wa Mungu, kuendeleza uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona tangu mwanzo wa uumbaji, Mungu alipomuumba Adamu, Mungu akamuumba na huyu mwanamke, alimuumba msaidizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke anasimama katika jukumu lake la kusaidia katika huduma, katika familia, katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu amepewa jukumu zito.
Amen.
Hata ukipita mahali ukakuta mtu labda amepata ajali au anaugua, mara nyingi mwanamke ndo atachukua hata kanga yake, atamfunga, atafanyaje? Kwa sababu mwanamke ana hali fulani ya huruma ambayo Mungu ameiweka ndani yake, ambayo wakati mwingine mwanaume anaweza kaangalia akapita, lakini mwanamke hawezi kunyamaza.
Amen.
Ni lazima ataangalia kuna nini hapa, kuna usalama, kwa sababu mwanamke amepewa neema ya kuwa msaidizi.
Amen. Saidizi.
Anasaidia uumbaji wa Mungu, anasaidia kanisa, anasaidia familia na anasaidia jamii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanamke ni mama, kwa maana kwamba mwanamke amepewa tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mwanamke amepewa tumbo la uzazi, mwanaume hakupewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametaka kuendeleza. Yaani Mungu amemfanya mwanamke kwamba ni chombo chake cha kuendeleza uumbaji duniani. Amempa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amempa thamani, na ndio maana kwamba ameweka hali ya huruma na unyenyekevu ndani yake. Kwa hiyo mwanamke anahurumia watu wote.
Amen.
Mwanamke anahurumia watoto wa kiume, mwanamke anahurumia watoto wa kike, mwanamke anahurumia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ndivyo alivyoumbwa.
Amen.
Kwa hiyo ukitambua kwamba mwanamke ni mzalishaji, kwa hiyo kwa maana hiyo hata katika kanisa mwanamke anatakiwa afanye huduma kwa bidii sana, kwa maana kwamba mwanamke huyo ndiye ambaye Bwana anamwangalia kwa ajili ya kuongoza ulimwengu kwa habari ya watu kuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhubiri Injili. Mwanamke ana triki ya kuweza kuhubiri Injili na ana uwezo wa kuzungumza na mtu akamwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu
Amen.
Amen.
asifiwe. Kwa hiyo
Amen.
Amen.
tumepewa kipaji, tumepewa karama na vipawa mbalimbali, namna ya kuzungumza na ukaeleweka. Kwa hiyo usiitumie namna hiyo vibaya, itumie namna hiyo vizuri katika kuwaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Na tunapoangalia tunaona kwamba mwanamke huyu Mungu amempa jukumu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa mwanamke anaposimama kwenye nafasi yake, huduma ni lazima itaenda mbali.
Amen.
Maana mwanamke akimaanisha amemaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Akimaanisha amemaanisha mpaka kieleweke.
Amen.
Ndio.
Mwanamke sio mtu wa kurudi nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mwanamke Sio mtu. Kipengele kingine tunasema kwamba mwanamke hapaswi kukata tamaa, bali ni mfuatiliaji mpaka jambo lionekane.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanamke sio mtu wa kukata tamaa, bali ni mfuatiliaji mpaka jambo lieleweke ama lionekane. Ni mfuatiliaji. Angalia Luka 18 mstari wa 3. Luka 18 mstari wa 3.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye alikuwa anamfuatilia kadhi aliyekuwa dhalimu. Alisifiwa kwa udhalimu wake katika kitabu hiki cha Luka kwamba kadhi huyu alikuwa ni dhalimu sana, lakini tunamwona huyu mwanamke alikuwa akimwendea mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akimsumbua, akienda anamrudisha, akienda anamrudisha, lakini huyu mwanamke hakukata tamaa hata siku moja. Alifika mahali akaona kwamba hebu nimpe haki yake huyu mwanamke asinifate tena, maana ananisumbua, maana amenijia sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapo hapo ukimwangalia mwanaume, hata akienda kununua kitu dukani, akiambia shilingi 5,000, hata kusema neno punguza hana, anatoa anaondoka, si ndio?
Amen.
Vile vile mwanaume kama angekuwa ni mwanaume huyu kadhi dhalimu asingemjibu, kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye jinsi alivyoumbwa hataki usumbufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hataki usumbufu wala hataki maneno mengi, anataka utulivu, anataka ukiongea ndiyo ndiyo, hapana hapana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipaji cha kung'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ana, ng'ang'ana mpaka kieleweke, hiki amepewa mwanamke.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhi huyu alikuwa dhalimu sana mpaka akasifiwa kwa udhalimu wake, lakini mbele ya mwanamke udhalimu wake ulisarenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani udhalimu wake ulionekana kama si kitu, kwa sababu yule mwanamke alisema nitaenda tena. Kila akimfukuza anasema nitaenda tena, nitamjia tena, si nyamazi, hata akiwafukuza nitarudi tena, kwa sababu amemaanisha. Mwanamke ni mfuatiliaji wa jambo mpaka kieleweke. Hakubali kunyamaza nyamaza kirahisi.
Amen.
Hakubali. Anataka kuhakikisha jambo limefikia mwisho, amelikamilisha, ameliona. Mwanamke sio mtu wa kuanzisha jambo na kuliacha likaharibikia njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndio maana nikasema kwamba mwanamke akisimama vizuri katika zamu yake, kanisa la Mungu litatisha duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana atafuatilia, atafuatilia, atafuatilia mpaka kieleweke, mpaka arudi na majibu yake mkononi.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine anaweza hata akakatishwa tamaa na watu wa karibu. Na wewe mbona kila siku? Mimi nataka nikwambie kwamba hata huyu mwanamke mjane si kwamba hakukatishwa tamaa. Inawezekana hata watu wale walioko karibu, wale wafanyakazi wa chini ya huyu kadhi, walikuwa inawezekana wakamuuliza, hivi wewe mwanamke una nini wewe? Kila siku ukirudishwa unakuja tena, kila siku ukiambiwa hapana unakuja tena, una nini wewe? Anasema ninataka haki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka haki yangu, ninataka haki ya watoto wangu, ninataka haki. Yaani mwanamke aliyeandaliwa hata nyamaza mpaka Bwana ampatie haki ya ndoa yake,
Amen.
haki ya uzao wake na haki ya familia yake.
Amen.
Mwanamke aliyeandaliwa hanyamazi, ni mpaka apate
Amen.
Amen.
haki yake. Hata shetani akinyanyuka, akifunga malango, akinyanyua bendera, akileta mambo magumu magumu, mwanamke bado anasema inawezekana kwa jina la Yesu. Oh, inawezekana.
Amina.
Amen.
Anasema mimi Anasema mimi kamwe sikati tamaa, ninajua muujiza wangu upo, ninajua hata ndoa yangu ipo, hata kama ndoa imetetereka.
Amen.
Mwanamke anasema hii inasimama. Bwana Yesu asifiwe. Hata akipita pembeni watu wakasema muone yule ndoa yake ina shida, yeye anasema ndoa yangu Bwana anaitengeneza, ndoa yangu Bwana anaifinyanga.
Amen.
Hiyo inachongeka, hiyo inafinyangwa hiyo, maana yeye ni mtu mwenye majawabu yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani mwanamke hasubiri sana kupewa majawabu. Huyo ni mtu ambaye majawabu yake anayaumba katika ulimwengu wa roho kwa bidii nyingi sana, kwa nguvu, kwa kumaanisha.
Amen.
Hata akipita akiambia muone yule mtoto wake vile alivyo, anasema yule sivyo alivyo, alizaliwa vizuri kama wengine na Bwana anaendelea kumtengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke aliyeandaliwa hakati tamaa, wala hawezi kuzungumza vibaya kwa habari ya mume wake ambaye hayuko vizuri, wala hawezi kumzungumza vibaya mtoto wake ambaye hajakaa vizuri, hawezi. Huyo ni kwamba tayari moyoni mwake amebeba imani, moyoni mwake amebeba jukumu la kufuatilia, moyoni mwake amebeba uzito.
Amen. Amen. Amen.
Anajua Bwana anatengeneza, Bwana anamwandaa, atakuwa sawa tu, hakuna litakaloharibikia mikononi mwangu.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ni kiumbe wa ajabu, hapendi jambo lolote liharibikie mkononi mwake. Hapendi jambo lolote liharibikie ama lifie mkononi mwake. Anang'ang'ana mpaka aone.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amina. Amen.
Huyu ni mwanamke aliyeandaliwa. Sio mwanamke ambaye umemwokota huko huko unakojua wewe. Huyu ni aliyeandaliwa ndani ya nyumba ya Bwana.
Ndio.
Nadhani vijana mnanielewa eh? Vijana mpo? Sisikii sauti za vijana wa kiume. Vijana mpo? Vijana wa kike na wa kiume mpo? Mwanamke aliyeandaliwa anapatikana kwenye nyumba ya Mungu, si kwingineko kokote. Utakuta kaandaliwa na matango poli, yatakunyonga siku za karibuni. Lazima umtafute mwanamke aliyeundwa ndani ya nyumba ya Mungu.
Amina.
Unaelewa analishwaga nini, anakulaga nini, ameshiba nini. Lakini ukienda huko huko na huko huwezi kujua. Huwezi kujua amekula nini, ameshiba nini, moyo wake umejaa nini. Washangaa baada ya siku mbili anaanza kutapika yale aliyokuwa anakuchafua. Kwa hiyo ni lazima utambue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utambue vilivyoandaliwa kwenye nyumba ya Mungu vina thamani kubwa sana.
Amina.
Vina thamani kubwa sana, maana vimeandaliwa kwa muda wa kutosha kwa ajili ya kuzalisha matunda yenye ubora, quality ya kiroho na ya kimwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwanamke ana uwezo wa kutunza maneno ya Mungu na kuyafundisha wengine, familia yake na wengine. Kipengele kingine tunajifunza kwamba mwanamke ana uwezo wa kuyatunza maneno ya Mungu, ana uwezo wa kuyatunza maneno ya Mungu kwenye moyo wake na kuwafundisha familia yake na kufundisha wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutapata andiko katika kitabu cha Matendo 16:14. Matendo 16:14.
Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke huyu Lidia tunamwona katika mambo mawili. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mjasiriamali ama mwanamke mtafutaji.
Maana anatuambia kwamba alikuwa anauza rangi za zambarau. Lakini tunaona anakaji sifa kazuri kabisa, anaitwa mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mcha Mungu. Ni kama ulivyo wewe leo hapa. Umeokoka, ni mcha Mungu, unafanya biashara. Lakini tunaona kwamba ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana. Moyo wake ulifunguliwa na nani? Na Bwana. Kwa maana kwamba alikuwa amefungwa.
Na Bwana.
Lakini aliposikia neno, Bwana Yesu asifiwe, akalipokea neno.
Amen.
Yaani tunaona moja kwa moja neno linatuambia kwamba alifunguliwa na Bwana. Kwa maana aliyefunguliwa ni aliyekuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona sasa amefunguliwa na Bwana. Baada ya kufunguliwa mwanamke huyu tunaona kwamba ameyatunza maneno yaliyonenwa na Paulo. Alimsikiliza Paulo akihubiri Injili, akapokea Injili ya Paulo, lakini pia akatunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitunza ili kimfae leo na kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndivyo alivyo mwanamke aliyeandaliwa, mwanamke hodari, mwanamke makini. Anasikia neno la Mungu si kwa ajili yake tu, ni kwa ajili ya familia yake pia. Anafundisha watoto wake, hataki kuona watoto wake wanakosea njia. Anataka kuwaona watoto wake wakiwa wanasimama katika neno la Mungu. Anataka kuona familia yake, mume wake, maana wengine wanakuwa wameokoka waume zao bado, lakini tunaona kwamba anatumia hekima ya kuenda kuyatunza yale maneno ya Mungu ili akabebe kuyaleta kwenye familia yake ili akaweze kuleta neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke ni kiumbe ambaye amepewa neema pia ya kutunza maneno ya Mungu. Popote pale alipo mwanamke mcha Mungu anajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Maana anapoongea neno moja, neno moja linakuwa na hekima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la hekima, neno la Bwana.
Amen.
Neno la hekima, neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hajichanganyi changanyi na matakataka ya huko ulimwenguni.
Amina.
Mwanamke aliyeandaliwa anaonekana, anajulikana. Hata ukimweka mahali fulani unaweza kujua huyu ni wa Bwana, lakini huyu amejichanganya, si ndio? Muonekano wake tu. Muonekano wa mwanamke aliyoandaliwa unajulikana. Kwanza tabasamu lake, hata kama ana magumu anayaacha huko, anasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anayatupilia mbali, maana anajua kwamba Bwana anatengeneza, yeye ana furaha muda wote, hana kununa nuna. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Mwanamke aliyoandaliwa hana kununa nuna, kidogo tu amekasirika, sijui vile. Maana tunaonaga mambo mengi yanayotokea huko duniani. Wanawake ambao hawajaandaliwa, hata wababa hawataki kufika nyumbani mapema. Anasubiria mpaka saa 6 ya usiku. Anaenda akinyata pole pole, pole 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 pole, pole pole kabisa, asijisikie kama akute amelala, anyate aingie hata hapo sebleni alale. Pakicha saa 11 akatoka nje. Anajidai kwamba ni maarufu sana wa kutafutaji. Kumbe ni mazingira yamekuwa tata. Mambo yamekuwa magumu. Baba huyu hatamani hata kama atadondosha hata kitu itabidi arudi. Maana amkute yule mama amelala, maana ni mgomvi. Maana huyu hajaandaliwa, huyu hajakutana na injili ya Paulo, hajakutana na injili, hajakutana na injili ya kweli ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio. Ndio.
Maana huyu mwanamke akikutana na injili ya Yesu Kristo, badiliko litaingia ndani yake, naye atakuwa mwanamke aliye bora na wa thamani mbele za Mungu.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tupone mama.
Mwanamke aliyeandaliwa, hata wakina baba wanapenda kurudi nyumbani mapema, maana anajua anakwenda kukutana na uso wenye tabasamu.
Amina.
Maana huyo mwanamke ameandaliwa.
Amen.
Lakini kutwa umenuna nu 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 nu, mtu akikuangalia anaona ametokeza pale mlangoni hajapiga hodi, akakuona ulivyonuna anageuza ili akarudi usiku wa manane, maana haelewi akiingia hapo ndani atakutana na nini. Huyo ni mwanamke ambaye bado hajaandaliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jamani, sisi ni wanawake tulioandaliwa.
Amen.
Amina.
Watoto wanatufurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Na kina baba pia wanatufurahia. Na jamii pia inakufurahia.
Amina.
So
Amen.
Amina.
inafika mahali ukipata safari ya kusafiri muda mrefu wanasema na liende likae huko huko, maana zile kero.
Makelele kapata nafasi ya kuondoka. Hapana, sisi tumeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema tupone.
Wakina baba, Mungu awasaidie pia. Yaani muwe na neema fulani ya kuwawezesha hao wakina mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ili waweze kutunza tabasamu lao. Maana nyinyi ni wenye uwezo wa kuwawezesha kulitunza hilo tabasamu lisipotee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Lakini endapo kama nyinyi mtalivuruga, basi litaharibika kama nzima. Maana anaweza akawa ameandaliwa kuwa na tabasamu, kuwa na furaha, kuwa na shangwe, lakini sasa tena kakutana na mwanajeshi aliyebeba silaha. Kakutana na mwanajeshi aliyebeba silaha, saa yoyote yuko tayari kupiga, yuko hivi. Sasa mwanamke anatetemeka namna hii, haelewi aanzie wapi. Sasa hiyo nayo ni hatari. Bwana Yesu atusaidie jamani.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu awaunde wakina baba pia wawe na hali fulani ya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hakuna utii bila upendo.
Ndio.
Yaani upendo ndio unaosababisha mtu atii mpaka kinawisha mikono akwambia baba nawa. Yaani kwa sababu gani? Yaani anafurahia namna ile ambayo unafanyaje? Namna ile ambayo wewe mwenyewe pia unamchukulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Na watoto pia watakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Usikae kama askari aliye tayari kupigana, askari jeshi aliye tayari kupigana muda wote. Hapana. Tunahitaji Mungu pia awatengeneze ili wakina mama waendelee kuwa na tabasamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wakina baba.
Amen.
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 Sijazisikia sauti za akina baba, kwa sababu hakuna tabasamu la mama bila baba.
Ndio.
Jamani akina baba, Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wakina baba. Wanawake wamependeza, tunaamini ni kwa sababu ya wakina baba.
Amina.
Maana kama hawako vizuri hao, hata ukiimba wimbo unapinda, wimbo unapinda. Unamkuta mtu anaimba kwa yuko hivi, kwa sababu anakumbuka ya kule. Lakini akiwa vizuri basi hata ule wimbo unanyooka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tabasamu pia limeandaliwa.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunaangalia tena katika kitabu cha Mithali 31:13 hadi 16. Mwanamke ni mlinzi wa kipato kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mwanamke ni mlinzi wa kipato kwa ajili ya familia na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 31:13 hadi 16.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunamwona huyu mwanamke. Mwanamke ni kwamba ni mlinzi wa kipato kwa ajili ya familia na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu mwanamke ana uwezo wa kufanya kazi ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanamke ni mkarimu, wanaume ni wakarimu, si ndio?
Amina. Ndio.
Lakini kwa kweli mwanamke asipokuwa mkarimu hata kazi ya Mungu haiendi. Kwa sababu mwanamke Mungu amempa neema ya kuangalia na kuona mahali palipo Haribika apatengeneze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke anaona kwa haraka kuliko mwanaume.
Mwanaume.
Kwa hiyo mwanamke huyu anapokuwa ameona labda kwenye kanisa, labda unakuta ili ua labda limewekwa pale lilihitaji lifunikwe na kitambaa. Sasa mwanamke anaangalia, nitapigaje mahesabu yangu vizuri nikanunue kitambaa. Lakini baba sio rahisi kuona, wapo wababa wachache, lakini sio rahisi kuona kwamba lile ua pale lingefunikwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo na hata kama kinanda kimeharibika anaweza hata baba asijue, lakini mama anaweza akajiuliza, mbona leo kama ule mziki nilikuwa siuelewi, kama ulikuwa hujatoka vizuri. Lakini sasa wababa wachache wanaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza akafanya kazi ya Mungu vizuri. Mwanamke ndiyo ambaye anahubiri Injili. Wanawake kwa sehemu kubwa ndio ambao wana ile neema ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu wanazaa watoto wa kimwili na watoto wa kiroho, wana shauku hiyo hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke hata kama kanisa aliongezeki, mwanamke anaumia. Kwa nini hatuongezeki mwaka jana na mwaka juzi? Mwanamke. Kwa hiyo mwanamke atajaribu kufanya chochote kile. Mwanamke atajaribu kufanya, tufanyeje tuhubiri Injili ama tufanyeje? Mwanamke atatoa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufanikisha kazi ya Mungu.
Amina.
Amen.
Sasa kibaya ikitokea mwanamume akiwa mkarimu alafu mwanamke akiwa mchoyo, hiyo nyumba inakuwaga mbaya sana. Inakuwaga mbaya sana, haiendeki hiyo nyumba. Kwa maana utakuta mwanamke ndio mchoyo, baba ni mkarimu. Kwa hiyo sasa panakuwa hapo mahali hapajakaa vizuri. Lakini mwanamke aliyeundwa ni mkarimu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini mwanamke aliyeundwa huyu ni mwanamke ambaye anatafuta, ni mwanamke mtafutaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia kwamba utafuta, mstari wa 14, anafanana na merekebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Kwa maana kwamba mwanamke huyu anaweza kuwalisha watoto chakula. Kuna baadhi ya watu ambao kama mwanaume hakuleta basi watakaa mpaka giza liingie, anamsubiri mwanaume. Lakini mwanamke, Biblia inatuambia kwamba mwanamke ni nani? Ni mtafutaji pia, ili amsaidie mume wake katika eneo la kipato pia. Kwa sababu mwanaume ni binadamu, anaweza akaugua, anaweza akasafiri, pia anaweza akatwaliwa na Mungu pia. Ndiyo, yote yamo, tuko duniani. Kama hujajifunza kutafuta kila kitu, waletewa waletewa, siku akiondoka utafanyaje? Kwa maana kwamba umewekwa wewe ni msaidizi, sio mpokeaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mwanamke ni msaidizi, sio mpokeaji. Yaani kwamba ni kila anapoleta ndio unapokea tu. Unajua kuna wakati mwingine ukizoea sana kwamba unapokea tu unapokea tu, kuna wakati hata una jambo jingine la kuongea, anaogopa kwamba unamwomba hela, anakuambia sina nafasi ya kuongea na wewe. Naambia baba nani, subiri kidogo, kuna jambo. Anataka kuondoka, anakuambia nina haraka, sina muda kuongea na wewe. Kumbe anaogopa kuombwa hela. Anaogopa kuombwa hela. Anakuambia tena, saa nyingine anabonyeza simu kama ndio anaitwa huko kazini haraka aondoke, kumbe anakukimbia. Maana ameona kwamba kila unapomwambia, kumbe una jambo jingine tofauti la kumwambia, ila kwa sababu kila unapomuita ni hela, basi inabidi atunge mada. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wasaidizi, na tunapozitafuta tusiwe na tabia ya kuzificha, kuona kwamba ni za kwetu kwetu.
Amen.
Hako kapepo hako nako tukakemee kwa kishindo kikubwa.
Amen.
Pagumu sana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Msaidizi, kama wewe ni msaidizi, unapoficha kile cha kwako alafu unataka utumie cha kwake chote, lakini cha kwako hakionekani kimetumika wapi, nafasi yako ya usaidizi inakuwa imeondoka. Kaa kwenye nafasi yako vizuri ya usaidizi.
Amen.
Amina.
Tafadhali usijiondoe, maana unaweza ukajiondoa kwenye nafasi yako alafu ukampa shetani nafasi, ukaja kutafakari baadaye ukasema, jamani, ilikuwaje? Mbona shetani amepata wapi mpenyo? Ilikuwaje? Kumbe wewe ulikuwa na kale katabia kaficha.
Kwa kwako unakaficha, kwa kwako unakaficha, unaficha, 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 lakini kama mwenzako kila saa unataka nipe, naomba, bado hiki, bado kile. Hiyo inatuondoa kwenye nafasi yetu ya usaidizi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Amen.
Tubadilike katika eneo hilo.
Amen.
Amina.
Tutambue kwamba sisi cha kwetu tunatakiwa tukiweke pale, na yeye akiweka pale, 2 jumlisha 1 inakuwa 3, tunafanya mambo makubwa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Maana kuna mwingine anakuambia, mchungaji, mimi hapa mume wangu alikuja, halafu alikuwa hajaacha hela, halafu akaniuliza chakula. Kwa nini asikuulize chakula? Kwa maana kwamba wewe hutakiwi kutafuta hata siku moja. Kwa sisi Tanga lazima tupewe kodi ya meza, kodi ya mwenye nyumba, kodi ya meza. Mtaweka kodi mpaka sijui za wapi. Mungu atusaidie sana. Kwenye biashara huko kaeka kodi, kalipa, anamlipa mwenye kibanda kodi. Akija kwenye nyumba anamlipa kodi. Akija kwenye meza tena na kodi. Mtaweka mpaka za jikoni, kodi ya kwenye meza sebleni na meza ya jikoni. Asema hapa, kwa hiyo mimi sijaweka chakula, ni lazima uweke chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tena kizuri kuliko ile siku uliyopewa hela. Ili aelewe kwamba wewe ni msaidizi mwenye thamani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ili hata akipita mtaani ana ujasiri kwamba nina mwanamke mwenye akili, nina
Amen.
Amen.
mwanamke mwenye uwezo, nina mwanamke mwenye hekima, nina mwanamke mwenye maarifa.
Amen.
Hata watu wakimuuliza hivi, mbona hatuoni ukipeleka mboga nyumbani? Anamwambia imeshajipeleka. Mke wangu hana wasiwasi, ni mwanamke aliyeandaliwa, analeta kila kitu, hatupungukiwi mezani kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Ndiyo, kwa sababu sisi hapa sio kwamba eti ni viungo, yani ni watu ambao yani tumekaa kabisa hatuwezi chochote. Tunaweza. Unaposema unaweza, unaweza nini? Lazima uweze kutunza nyumba yako. Lazima uweze kukabiliana na majukumu yaliyoko mezani kwako.
Amen.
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 Sasa unaweza nini? Kucheka. Uweze na majukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uweze na majukumu. Sasa hapa kuna shida moja. Mwanamke akipata mbili, mwanaume akipata moja, hapo sasa panaletaga shida. Yaani hali ya unyenyekevu inaondoka, kiburi kinapanda, kelele zinaongezeka, mambo yanaharibika. Anaanza kusema mimi mwenzenu mnavyoniona ndio baba ndio mama, ndio baba ndio mama. Nani alikwambia wewe ndio baba ndio mama?
Sema mama, sema tupone mama, sema mama.
Ni kweli. Yaani kwa sababu yeye kapata mbili, mwanamume kapata moja, anaanza kusema mimi mwenzenu, yani niacheni tu, ni hiyo tu basi. Nyumba zina milango na madirisha, lakini zingekuwa wazi, yani wewe acha tu, mimi ndiyo baba ndiyo mama, ndio kila kitu. Sasa hilo ni tatizo.
Ndio.
Hilo ni nini?
Ni tatizo.
Biblia inasema mwanamke vaa kilemba. Unaelewa maana ya kilemba? Mfunike mume wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msitiri, mfanye ajisikie jasiri mbele ya wanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ajisikie fahari, asijisikie kwamba vile watu wanamshangaa, sijui watu hawamuelewi, sijui ni wewe ndo kumtengeneza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kipato chako kisiwe sababu ya kuharibu ndoa yako.
Amen.
Amina.
Tafuta kwa bidii, heshimu ndoa yako kwa bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wako hata kama wewe unapata milioni, mume wako anapata shilingi 20,000. Oh, mume wangu karibu chakula. Mume wangu chakula cha leo ni kitamu kuliko cha jana.
Amen.
Kwa sababu gani? Chakula cha leo mume wangu ni kitamu kuliko cha jana. Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu tuko pamoja.
Tusiweke kitu jeuri. Mungu aliposema mwanaume ni kichwa hajawahi kukosea.
Amina.
Mungu ni Mungu muumbaji, alielewa ni kwa nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine ukiona kwamba unacho kipato kikubwa kuliko mume wako, kiweke hapo mezani, mwambie mume wangu hichi hapa, atakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wanapenda kuheshimiwa.
Amina. Amen.
Wanapenda kuheshimiwa, wanapenda kuthaminiwa, wanapenda kujaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu kimoja ambacho hatujaelewa. Umewahi kumuona mtoto? Mtoto ukimpenda atakuwa karibu, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Mwanaume ndio hivyo hivyo. Akiona upendo kwako anasogea karibu.
Amina.
Akiona kwamba una umbogo mbogo, basi na yeye anakaa mbali kidogo. Anasema nitafika mbinguni japo kwa machozi, lakini nitafanyaje? Haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanawake, Mungu atupe neema
Amen.
Amen.
ya unyenyekevu, ya utii, ili tuweze kufanya vizuri.
Amen. Amen.
Wakati mwingine hata kama una kipato kikubwa kuliko mume wako, kichukue kile kipato, weka, mpe mume wako akanunue hicho kitu. Akanunue hicho kitu, mwambie mume wangu shika, kanunue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanaume akienda kununua kile kitu, akiliandika jina la mke wake, jamani jamani, mwanaume yule kanunua kiwanja kaandika jina la mke wake. Kumbe yule mwanaume anaelewa thamani ya mke wake.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Lakini siri ya mtungi haijuae kata ilikotoka ile hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ilikotoka ile hela ajua mwenyewe, lakini akikaa katikati ya wanaume anaonekana mwanaume mwenye upendo kuliko wanaume wengine. Wakati watu wengine wanasema ukiandikia mwanamke nikifa akiolewa na mwingine, yeye hana habari, maana anajua hata nikifa watoto watalelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya aina ya vile yule mwanamke alivyo,
Amina.
Amen.
mwanamke alivyoundwa, mwanamke alivyoandaliwa, mwanamke alivyotengenezwa kwa ajili ya kutunza familia yake na jamii yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine apenda kwamba hivi akinunua vitu, anunua vitu. Unaona babako hajawahi kununulia chochote. Unaona hii nguo nimenunua mimi. Unaona hii suruali nimenunua mimi. Unaona hii shati nimenunua mimi. Kila kitu anunua. Sasa babako hajawahi kukununulia chochote. Sasa unajenga kitu kibaya kwenye familia yako mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana, unaponunua kitu mwambie baba amenunua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa unapojua mume wako hana. Mwambie baba amekununulia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ukinunua mpe baba, mwambie kawagaie watoto baba.
Amina.
Umenunua wewe, si umepata hela? Baba naomba usaidie kuwagaia watoto. Watoto wanajengeka kisaikolojia, wanajua baba anatununuliaga. Hata atakapokuwa mzee basi yule baba atalelewa vizuri.
Amina.
Lakini kila kitu wewe, ule ni ubinafsi. Unawafanya kesho na kesho kutwa wale watoto wawe wa mama tu, wasiwe wa baba.
Ndio.
Mungu atusaidie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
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 Mungu anatupenda, ndio maana Mungu anazungumza na sisi na Mungu anatujua kuliko tunavyojijua.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuelewa, anataka tufanye vizuri ili tupate kupona, kwa sababu tutakwenda kutoa hesabu. Tutakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu kwa habari ya jinsi tulivyopata vipato vyetu katika familia, tulitumiaje? Tulivitumiaje? Wakati baba anahangaika leo hatuna unga hapa ndani, wewe unaenda kununua kijola. Baba anahangaika leo hapa ndani tunafanyaje leo? Anazunguka, anatoka, anaingia, akili haina majibu, lakini unatoka unaenda kununua kijora, anakuona umenunua kijora na wakati alikuwa na mawazo hatuna unga. Unadhani huyo baba atafanyaje? Anaumia ila hata kuambia, ila anakuwa anajua hapa nina boksi, sina mwanamke. Mungu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mlinzi wa kipato. Mwanamke anatumia uchumi wake vizuri, sio kutapanya mali. Unapika hichi unamwaga, unapika kile, unapika kile, yani unatupa, unatupa. Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa athamini uchumi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Atunze kile kitu kilichotafutwa kwa jasho, maana Mungu amempa mwanaume kutafuta kwa jasho. Anatafuta kwa jasho, anakuta kimewekwa hapo kimechafuka tu, anapata shida. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Tunza kile kitu, kitunze ili kwamba kiwafae wahitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usitupe tupe, unatupa mara kila mwezi unanunua nguo kwa sababu hela zimo, unatupa, unatupa, unatupa. Hapana, utakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu kwa habari ya kipato Mungu alichokupa, umekitumia, umtumiaje? Kwa maana kipato hicho Mungu alichokupa, Mungu anahitaji aone zaidi kwenye kazi ya Mungu,
Amen.
aone ukikitumia zaidi kwenye kazi ya Mungu. Mwanamke ukiplani tutahubirije Injili? Mwanamke ukiplani tutasaidiaje yatima? Mwanamke ukiplani tutasaidiaje walioko gerezani?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe ni nguzo ya jamii. Jamii inakungoja, kanisa linakutegemea, familia inakutegemea, mume anakutegemea, watoto wanakutegemea na jamii inakutegemea. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana mwanamke.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na kipato chako unahitaji kukitunza kwa bidii sana.
Amen.
Saluni pia inatutesa. Unaenda unasuka nywele za shilingi 40,000, ukija unapika tembele la chukuchuku na dagaa ya chukuchuku, unawaambia ndo style ya maisha, lifestyle ambayo Janabi anatuelekeza. Kwa hiyo tunakula hivyo na tunakaa fiti, mili yetu inakaa fiti. Kumbe ni kwa sababu kipato chote umekwenda kukitumia huko saluni. Mungu atusaidie. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amina.
Tubadilike.
Amen.
Tusitumie uchumi vibaya. Kwenye mchango unaweza ukawa kwa mwaka unasuka labda milioni 2, lakini kwenye mchango unawezekana ukawa unatoa 100,000 kwa mwaka wa kazi ya Mungu. Inawezekana. Sasa hapo unaenda mbinguni, unaenda jehanamu?
Jehanamu.
Unaenda mbinguni jehanamu.
Yeah.
Kwa sababu Mungu anataka kazi yake kwanza, ndio mambo mengine yafuate. Kazi yake kwanza.
Amen.
Yaani Mungu anataka kazi yake kwanza. Na Mungu anapenda kukuona ulivyo, yaani nacho. Hapendi kuona umejivuruga vuruga, si umekuaje umekuaje, hapana. Mungu anataka akuone ulivyo. Mungu alivyokuumba unapendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Usiuharibu uchumi. Umenielewa? Usiutumie uchumi wako vibaya, tumia uchumi wako vizuri.
Amina.
Kuna mtu mmoja siku anasema, yani ningekuwa mimi ni mke wa fulani, yani kila saluni ningeingia mimi, wala saluni za hapa Tanga nisingesuka za da. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa sababu gani?
Amen.
Yeye amevaliwa na roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli inamfanya mwanamke anafikiria kujipamba tu, hafikiri kitu kingine. Hafikiri kitu kingine. Yaani kujipamba ndo kila kitu. Hafikiri chochote. Yaani anaona hicho ni kipaumbele. Hiyo ni roho, sio kwamba ni kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Mwanamke ana majukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke ana majukumu, mwanamke anasomesha watoto pamoja na mume wake.
Ndio.
Mwanamke ana mambo ya muhimu ya kufanya. Mwanamke anajenga nyumba na mume wake.
Amina.
Mwanamke anafungua viwanda, mwanamke anafungua biashara, mwanamke anategemeza huduma. Kwa hiyo kazi ya mwanamke sio kupoteza hela, ni kutunza pesa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nani amemwona Mama Mkiramwene?
Amina.
Naomba usimame rafiki yangu, umependeza sana. Jamani, mmemwona yule dada? Amependeza sana. Mungu akubariki. Amina, amina.
Amina.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipato cha mwanamke ni kwa ajili ya huduma na kwa ajili ya familia, si kwa ajili ya mambo yanayopita, mambo yanayoharibika. Maana tukiyataabikia mambo yanayoharibika, hatuendi kuvishwa taji yoyote. Hatuendi kuvishwa taji yoyote kwamba yani wewe ulikuwa unavaa za thamani sana, yani wewe ulikuwa unaenda saluni sana, kwamba eti wewe Mungu atakuvisha taji. Inawezekana hata mbinguni ukafika labda umechubuka mikono, miguu, nini kama kawaida. Kwa sababu ulikuwa ufanye huduma, ndio.
Huduma kwanza, ndio mambo mengine yafuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujamwona mwanamke anatoa sadaka shilingi 1000 lakini kasuka nywele za 40,000? Hamjaona? Sasa hapo si hatari? Kwa hiyo Mungu amesema yeye kwanza, alafu mambo mengine, si ndio? Sasa kila unachofanya jaribu kuthaminisha na kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kila unachofanya thaminisha na huduma, namna na utumishi wako, namna unavyotoa kwa Mungu, namna unavyojenga kanisa, namna unavyohubiri Injili. Hiyo ndo mambo yanapita ambayo hayapiti. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine yote yanapita, lakini huduma yako haitapita.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tujifunze kutaabikia huduma, sio mambo yanayoharibika. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Angalia Mithali 31, 28 na 29. Mithali 31, 28 na 29.
Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema. Watoto wako wakuone wewe ni mama wa thamani kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Unajua watoto wetu hata tunavyowasomesha, si ndio? Wanakaa, kuna mtoto anakaa, mwingine ana wazo, mwingine anamwambia wewe, mimi mama yangu ni fighter, lazima kitaeleweka, nitasoma tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kuna hali fulani ambayo unawafanya watoto wako wanakuita heri, maana wanajua kwa mama halitapungua neno wala halitaharibika neno, ni matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda mbali kwa pamoja, tunakwenda mbali.
Amen. Mbali.
Umekaa kwenye nafasi yako ya usaidizi, hela yako baba analipa ada peke yake, analipa ada mpaka anakopa, anakopa, lakini ya kwako ipo kwenye kibubu, kwenye kikoba, sijui kwenye kibati, kila sehemu unaweka hela, unatapanya. Lakini wakati huo baba anawaza nitalipaje ada. Watoto nadhani hawaoni. Baba, mbona una huzuni? Na huzuni nisijajua mtaendaje shule. Akimwangalia mama yuko fiti, anapita huku, anatokea kule, anapita huku, anatokea kule. Haelewi. Mtoto anajiuliza, hivi nina kitu gani cha kujisifia kuhusu mama yangu? Bwana atusaidie.
Amina.
Bwana atusaidie wanawake.
Amen.
Watoto wetu watuite heri kutokana na mambo mazuri tunayofanyia.
Amen.
Lakini wakati watoto wanatuita heri, tunaona kwamba mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Wote.
Kuna tatizo hapo kapo hapo. Wakina baba saa nyingine wanakuwaga wachoyo. Mama anafanya vizuri, anafanya vizuri, anafanya vizuri. Hata ile kumwambia tu mke wangu umefanya vizuri, asante, unamtia moyo, unamfanya na yeye aongeze bidii zaidi. Unajua mwanamke ni kiumbe anayependa kusifiwa. Ndivyo alivyoumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama mwanaume ukikaa kwenye nafasi yako vizuri, ukawa unamwambia mke wangu hapa umefanya vizuri, pale umewezesha. Bwana Yesu asifiwe. Atajisikia vizuri. Unamtia moyo, unampa kasi. Unampa kasi ya utafutaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapofanya vizuri, akifanya vibaya, Sasa huyu mwanamke anachanganyikiwa, hajui afanye nini. Akifanya vizuri husemi, akifanya vibaya husemi. Sasa huyu mwanamke anachanganyikiwa, mwisho wa siku anabaki katikati, hafanyi zuri, hafanyi baya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wanaume mpo jamani? Mwanamke alivyoumbwa na Mungu kaumbwa wa kusifiwa. Kwa hiyo akisifiwa moyo wake, yani ua la moyo wake linachanua, eh? Tena linachanua sana akisifiwa. Lakini sasa wewe haumtii moyo. Amefanya vizuri jana, amefanya vizuri juzi, haumtii moyo. Kwa hiyo unapoacha kumtia moyo, yeye anajua anaharibu. Jamani, si kweli wakina mama?
Ndio.
Lakini ukitiwa moyo unaongezewa uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaongezewa uwezo.
Uwezo.
Ndio maana tunasema hivi kwamba mwanamke anawezeshwa. Wanasemaga wanaweza wenyewe, mimi nasema hapana. Mwanamke anawezeshwa na mume wake, na hata kama sio mume wake, lakini kwa kawaida mwanamke anawezeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anafanyaje? Anawezeshwa. Kwa hiyo mwanamume ajifunze kumtia moyo mke wake ili mke wake afanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona huyu amemsifia kabisa. Anamwambia kwamba
umewapita wote.
Binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Umewapita wote.
Sasa umwambie umewapita wote. Sasa unakuta hapo anaanza kumsifia mtu mwingine. Yule mke wa fulani bwana fighter, hey, anakuambia hey, lile jembe. Unadhania mwanamke atakuelewaje? Eh? Unaanza kumsifia mke wa mtu, lile jembe, au yule binti fighter, yule binti acha mchezo, sio kaida yule. Yaani yule anakuambia ni mwanamke na nusu. Hapo mtu anamwambia mke wake. Unategemea nini?
Sema mama.
Unategemea aendelee kuchangamka? Hapa unampa shida, unampa tabu, kwa sababu alipofanya vizuri hujamtia moyo, si ndio? Lakini kuna mwanamke umemwona anafanya vizuri, unakuja kumsifia yeye. Sio vizuri.
Ndio.
Haifurahishi wala haitii moyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Tufanye vizuri, tuwatie moyo kina mama, wataenda mbali.
Amen.
Mke wako akienda mbali ndio wewe, kwa sababu unajua hakuna mwanamke bila mwanaume.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaogopa sema hapa najivua mwenzangu, maana ninapoona huyu mwanamke anakoenda anaenda kwenye utukufu. Sikiliza. Heshima zote ni za mume wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke akifanya vizuri mume wake, watu wanapopita mtaani hawasemi yule pale ni dada Angel. Wanasema mke wa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanasema mke wa fulani anafanya vizuri.
Vizuri.
Na mtu pia kama ni mke wa mtu akifanya vibaya, wanasema mke wa fulani anafanya vibaya.
Vibaya.
Kwa hiyo mtu akifanya vizuri anamheshimisha mume wake. Mtu akifanya vibaya anamdharaulisha, anamdhalilisha mume wake.
Wake.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo msaidie mke wako afike mahali, kwa sababu ni heshima yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni utukufu wako, ni thamani yako. Yaani ni namna ambavyo unatengeneza mazingira yako mazuri, ueleweke kwenye jamii, uheshimike. Sio kila kitu wewe tu, wewe tu, wewe tu, hapana. Na mke wako naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umwezeshe afanye vizuri, maana usipomwezesha hawezi. Nimekwambia mwanamke akitiwa moyo hata kwa kitu kidogo anafika mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anafika. Na wanawake tuwe wafanyabiashara, wajasiriamali, ili tuweze kupata kipato cha kutoa kwenye nyumba ya Mungu, michango, familia na jamii. Usiseme mimi ni mama wa nyumbani. Biblia inatuonyesha mama wa nyumbani ni mwiko, upawa, sufuria na vikombe na sahani. Maana wale hawatokagi nyumbani. Wapo mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka.
Mwaka.
Hawaondokagi wale. Wale ndiyo mama wa nyumbani. Lakini sio wewe. Wewe ni merekebu ya biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatafuta kipato kwa ajili ya kazi ya Mungu na kanisa, kwa ajili ya kazi ya Mungu, familia yako na kila kitu, na kwa ajili ya mume wako. Tuliposoma pale mwanzo tumeona kwamba mwanamke anamvalisha mume wake kitani safi, si ndio?
Ndio.
Unajua mara nyingi wanawake wanapenda kujinunulia wao. Nakwambia hivi, si tunapenda kupokea, ila wanaume wanapenda kupokea pia. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kashone kitani yako safi, kitu kizuri, mshonee mume wako, mpime kwa siri.
Amina.
Chukua nguo yake inayomfiti vizuri, nenda ukamshonee, uje umpe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umletee, usipende sana kuletewa wewe jamani. Wewe na wewe pia wenyewe pia wanapenda kupokea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapenda kupokea. Sio kina mama tunawaleteaga watoto zawadi, wakina baba pia wanapenda zawadi. Eti akina baba hampendi zawadi? Wanapenda zawadi, ila hatunawaletea watoto kwa sababu tunaona kwamba watu wetu wa karibu ni watoto zaidi. Kumbe zawadi inaimarisha upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Utamshoneaje mume wako kitani safi na kati wewe sio merikebu ya biashara? Upo tu, ujui nifanyeje, upo tu, eh? Hapana, ni lazima ufanye kitu ili na yeye aweze kuona kitu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umtie moyo na yeye pia anahitaji pia kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke ameandaliwa ili aweze kutimiza mpango wa Mungu katika familia na katika huduma. Kwa hiyo imempasa mwanamke awe muombaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili mwanamke aweze kutimiza majukumu yake, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mama wa familia, na yeye jamii inamtegemea pia na kanisa linamtegemea. Kwa hiyo ili aweze kufanikisha mambo yote haya, huyu mwanamke anapaswa kuwa mwombaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke huyu asipokuwa mwombaji anaweza akakosea au akafanya tofauti na mpango wa Mungu ama na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo ni vizuri awe mwombaji, kwa sababu uombaji, mtu anapokuwa mwombaji, hali ya kuwa mwombaji inamfanya mtu anakuwa mnyenyekevu, inamfanya mtu anakuwa mtu mtii, inamfanya mtu anakuwa na thamani mbele za Mungu. Mungu anazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata kama kuna magumu kwenye familia, Mungu anazungumza na mwanamke, mambo yanakaa vizuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tutakwenda kuangalia kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza 15. Samueli wa kwanza 15, sura ya kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15.
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Mstari wa 16.
Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapa tunamwona huyu mwanamke anaitwa Hana. Alikuwa hakupata mtoto, si ndio? Lakini mume wake alijitahidi kumfariji kwa faraja zote. Lakini mwanamke huyu tunamwona hakukubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakukubali kunyamazishwa wala hakukubali kudanganywa, maana hajapata hitaji lake, si ndio?
Ndio.
Hitaji lake hajapata. Lakini mume wake alijitahidi kumpa vitu sawasawa na yule mwanamke mwenye watoto, na yeye anapewa sawa na yeye, lakini hakukubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunamuona huyu mwanamke alilalama mbele za Bwana, aliumimina moyo wake mbele za Bwana mpaka kuhani akadhani kwamba mwanamke huyu amelewa mvinyo, lakini kumbe hakulewa mvinyo, alikuwa ameumimina moyo wake mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu asikie haja ya moyo wake.
Amina.
Alimimina moyo wake mbele za Bwana ili Mungu asikie haja ya moyo wake. Lakini tunaona Mungu alimjibu kwa sababu aliumimina moyo wake. Mungu alimjibu na Mungu alimpatia haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ukiwa muombaji katika jambo lolote, Mungu atakupatia haja ulionayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatanyamaza.
Amen.
Omba Mungu. Wakatishaji tamaa hawatakosekana kila mahali. Tunaona huyu mwanamke ameumimina moyo. Hebu fikiria wewe uje hapa kanisani unaomba, unaomba, unabubujika, alafu mchungaji anakuja kwa unakwambia, mama nani, utalewa hata lini? Utajisikiaje? Kwa maana kwamba ile ni hali fulani hivi ya kuvunjwa moyo, si ndio?
ya kukatishwa tamaa, lakini hakunyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliomba, alimimina moyo wake kwenye madhabahu ya Bwana mpaka alipopatiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke usinyamaze, hata utaona magumu kiasi gani,
Nyamaze.
using'ang'ana mpaka Mungu akupe haja ya moyo wako, haja ya familia yako, haja ya ndoa yako. Usinyamaze.
Amen.
Angalia tena Esther 4:16. Esther 4:16.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamwona Esther naye pia ni mwanamke ambaye aliona taifa lake linakwenda kuangamizwa, lakini alichukua ujasiri wa kusema kwamba anafunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akafunga yeye na wajakazi wake. Sisi tukifunga wa nyumbani mwetu tunawaambia, nimejitoa tu mimi. Hapana, unapaswa kufunga na wa nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu usipofunga na wale wa nyumbani kwako, kuna nafasi mpenyo unauacha. Maombi yanatangazwa kanisa zima tunafunga, lakini wa nyumbani kwako kuna baadhi, huyu anafunga, yule hafungi, lakini we mwanamke unanyamaza tu, unasema kila mtu na imani yake. Tunatii amri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hiyo inatufanya kwamba tunafunga mpenyo wa adui. Wote kwa pamoja tunakuwa na lengo moja. Kwa hiyo tunapokuwa na lengo moja watu wote, lazima Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi fulani nilishe kuona mama mmoja miaka ya nyuma kidogo, alikuwa na changamoto ya mtoto. Akasema, leo tutafunga pamoja na wanyama. Kuku hawatakula, ng'ombe hawatakula, na watu wote wa nyumbani mwangu, aliyemfanya kazi na aliye wa kuzaliwa, hatutakula mpaka huyu tunafunga na kuomba huyu apone. Jioni yake maombi yalifanyika na yule binti alipona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inahitaji hatua ya ujasiri mwanamke. Wakati anasema hivyo, mumewe alimwambia kwamba na hao mifugo nao watakuwa kwenye maombi muda huo. Akamwambia hapana, nataka kufanya kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo kuna wakati tunaona hata maombi ya Esther. Esther yeye alipoamua kufunga yeye na wajakazi wake, na akawaambia na wale wa taifa zima, wana wa Israeli wote wafunge siku 3 mchana na usiku. Hayo maombi hayo yalikuwepo zamani, sasa hivi naona hayafanyiki, mara chache sana yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ni kweli jamani?
Ndio.
Lakini hayo maombi ya maagano, maombi ya maamuzi magumu. Tunaona hapa mwishoni Esther anasemaje? Nami nikiangamia na niangamie.
Niangamie.
Yaani kwa maana kwamba kama ni kufa na nife, kama ni kupona na nipone, lakini nimeamua mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni nani huyu?
Amina.
Si mwanamke?
Ndio.
Huyu ni mwanamke. Mwanamke ukizungumza kwa hekima, baba atakuelewa. Tufanye 1 2 3, atakuelewa. Lakini usije na papara au amri au agizo. Wanaume hawapendi kupewa maagizo. Bwana Yesu atusaidie. Wanapenda kupewa nini? Ushauri kwa utulivu na kwa unyenyekevu, ndio wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mbona tumenyamaza? Ni ukweli kwamba tunapoenda katika familia zetu, tunapotaka kufanya jambo fulani, tusipeleke kama amri. Twende kwa nia ya kushauri, kwa utulivu, kwa kicho na kwa unyenyekevu. Mwanaume atakuelewa. Lakini mwanaume huwa haamrishwi. Mungu amefanya hivyo, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa silika yake ni tofauti na ya kwako.
Amina.
Mwanaume akidharauliwa, hata kama ni kiko hivi, Unashangaa na chenyewe kinataka kinajisikia fulani hivi. Ukiangalia tu unaona hiki sasa kimeanza kujitambua. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hichi ni kitoto cha kiume, lakini unaona saa nyingine unakikuta kinafanyaje? Unakiambia kitu fulani hivi, unaona kama kinakaa kama vile kinakuonyesha kwamba na mimi ni mwanaume. Sasa pale unabidi sasa uanze kuingiza vitu kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi sasa uanze kuingiza vitu kwa hekima. Unajua kwamba haka katoto sasa kanaenda kwenye kujitambua kwamba kanaenda kuwa kanani? Kama mwanaume. Usianze kusema mimi ni mama, nimekubeba tumboni mwangu. Utagusa tumbo, utagusa ziwa, utagusa mpaka macho. Hakuna akusikii. Anataka hekima hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Tunakwenda pamoja na Bwana.
Amen.
Kwa hiyo utasikilizwa. Mwanamke huyu alitumia hekima mpaka tunaona kwamba mfalme anamnyoshea nini? Fimbo, ili kwamba aweze kumsikiliza. Lakini kama ingekuwa ni mwingine sema naenda, si mume wangu, ngoja niende akanisikilize. Fuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tukifuata utaratibu tutakula mema ya nchi na mbinguni tutakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mbinguni
Amen. tutaenda.
Lakini tukivuruga utaratibu tutakosesha akina baba, tutajikosesha na wengine na wenyewe, tutamkosea Mungu. Kwa hiyo tunatamani Mungu atusaidie. Maana Esther alisema kama ni kuangamia na niangamie, kama ni kupona na nipone, kama ni kufa na nife, kwa sababu alidhamiria moyoni mwake. Kwa hiyo fanya jambo kwa kudhamiria, mwanamke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usifanye jambo kwa kusitasita. Usiombe kwa kusitasita. Hata Biblia katika kitabu cha Yakobo imekataa maombi ya kusitasita, si ndio?
Ndio.
Twaomba vibaya kwa sababu, yani hatupati kwa sababu twaomba vibaya. Mara unaomba kama huamini kama itatokea vile. Mara unaomba hujui kama itakuwa vile. Kwa hiyo lazima ujiamini mwanamke unapofanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapofanya maombi unapaswa kujiamini. Tuangalie Yeremia 9 mstari wa 17 hadi 21.
Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini sikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepandia madirishani mwenu, imeingia majumbani mwenu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona kwamba na wafanye haraka kutuombolezea ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike machozi. Bwana Yesu asifiwe, zibubujike maji. Lakini tunaona waitwa wanawake gani? Waombolezaji wenye ustadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini hawajatajwa wanaume hapa? Wametajwa wanawake kwa sababu hao wana ustadi wa kumaanisha kufanya jambo na likafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hawakuitwa watu, hawakuitwa vijana, hawakuitwa mabinti. Waliitwa wanawake ambao tayari wana watoto, kwa sababu tayari wana uzito ndani ya moyo wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana wataomboleza kulilia uzao wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke amepewa jukumu la kuomboleza, kuulilia na kuuponya uzao wake na uzao wa nchi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wameambiwa kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje Watume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Aliyesema hivyo ni nani? Ni Bwana wa majeshi, sio mtu. Sawa? Bwana wa majeshi ndo anayekutambua thamani yako kwamba wewe ni mwanamke muombolezaji, muombaji ambaye unamaanisha, ambaye utaomba mweza yote ibadilike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Wewe ndio utakayeomba mweza yote ibadilike, Tanga yote ibadilike, Tanzania yote ibadilike, na wanaume waweze kulia. Na ninaamini kwa sababu hata hapa tulipopanga mkesha wa wanawake, wanaume walikuja na waliomba kweli kweli.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, waliomba kweli kweli.
Amen.
Nani aliwaitisha? Wanawake. Kwa sababu gani? Kwa hekima, kwa heshima, kwa utulivu. Tumezungumza nao, wametuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Twendeni kwa pamoja tukaombe.
Amina.
Amen.
Wamekuja na wamefanya vizuri na Bwana ametuhudumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tunafanya vizuri na Mungu anatusimamia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo hapo tunaona kwamba anasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza na kulia pamoja na jirani. Si ndio? Tunapaswa kuwafundisha mabinti zetu. Mabinti wa sasa hivi wanataka kukaa kwenye mtandao full time. Ukiwaambia kuomba, anakuambia tuombe, tutaomba dakika ngapi? Wapo hawapo?
Wapo.
Mama, tutaomba dakika ngapi? Binti anakuuliza. Mwambie wewe ni muombolezaji ambaye unatakiwa uombe, tena uombe kweli kweli. Dunia sasa hivi imeharibika. Hamjaona ndoa za jinsia moja?
Naona.
Wanawake hao wasipoomba, wanaume wa kuoa wako wapi?
Hakuna.
Kwa sababu gani? Shetani anaiharibu dunia. Shetani anaharibu mpango wa Mungu. Lakini mwanamke lazima usimame kwenye nafasi yako, ulilie mtoto wako wa kiume, ulilie mtoto wako wa kike, ili kwamba Mungu akapate kubadilisha taifa, Mungu akapate kubadilisha dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani anaharibu mpango endelevu wa kuongezeka kwa binadamu duniani. Ndio maana yake. Kwa sababu unaposema kwamba watu waoane kwa jinsia moja, ina maana kwamba tayari kwamba hakuna ongezeko la binadamu duniani. Huo ni uharibifu, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, Mungu ni wa maongezeko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akija na sera yake ya bila maongezeko, tunaikanyaga, tunaipiga mateke, tunasimama kwenye maombi, tunafunga vibwebwe kisawasawa, tunahakikisha kwamba shetani anafeli, mpango wa adui unakufa.
Amina. Amen. Amen.
Nyakati za leo mwanamke, mtoto wa kike amekuwa akiangaliwa sana kuliko mtoto wa kiume, si kweli? Kila mtu akinyanyuka, mtoto wa kike, mtoto wa kike, mtoto wa kike, mtoto wa kike. Mtoto wa kiume ameachwa sana. Na mtoto wa kiume anapoachwa, ina maana taifa linakwenda kuangamia. Kwa sababu bila huyu mtoto wa kiume hakuna kuendelea dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utamkuta mtoto wa kiume sasa hivi anajipamba, mara anavaa hivi, anakataa tangu wadogo. Hizi ni tabia. Usikubali unaona mtoto mara anakuambia leo navaa hiki, navaa hiki, vitu ambavyo vya kike kike, unamwona mtoto, kataa. Ile ni roho.
Amina. Amen.
Linda mtoto wako wa kiume.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe kanuni na utaratibu, ajue kwamba ajitambue mapema, ajue kwamba yeye ni mwanaume, yeye ni mtu wa majukumu, anapaswa kuyabeba majukumu kwa staili gani. Ajitambue tangu akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto akifikisha miaka 9 anza kumwambia wewe ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Baba, angalieni watoto wenu, tusaidiane kuwalea watoto wetu ili wasitupotee. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukomesha mpango wa adui, mpango wa shetani, lazima wanawake tukae vizuri kwenye maombi, mabinti tukae vizuri. Wakina mama wakifunga na kuomba, mabinti mnakaa nyumbani mnakula, hakuna maombi ya kufunga na kuomba. Ni wanawake wote, ni wote ndani ya kanisa. Labda usipokuja hapa uwe mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Maana tusipowaunda sasa hivi, baadaye mtakwenda kuwa wamama ambao sio waombaji. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo akina mama tujue mstari huu hapa anasema, kwa maana mauti wa 21, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, Imeingia majumbani mwetu ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Yaani kwa maana kwamba balaa limefunika dunia. Kwa maana ni nani wa kusaidia mahali hapa? Ni mwanamke. Ujitoe bila kujisaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujitoe kwa kumaanisha. Usiombe tu kwa ajili ya familia yako. Kwa familia yako omba, kwa taifa lako na kwa ulimwengu mzima. Wewe ni mbegu ambaye utakwenda kusimama na kuweza kusaidia dunia nzima. Jitambue nafasi yako. Kaa kwenye nafasi yako ya usaidizi na uokozi, kwa maana kwamba utaokoa watoto wako, utaokoa nyumba yako, utaokoa taifa kwa ujumla unaposimama mahali palipo bomoka. Dunia sasa hivi imebomoka. Uharibifu ni wa kila namna. Utandawazi unatuharibia watoto wetu. Lazima tusimame, tuwafundishe watoto wetu na pia tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia tuhakikishe kwamba tunakuwa ni watu wa maombi siku zote za maisha yetu. Ukiwa nyumbani, mama muombaji. Ukiwa kanisani, mama muombaji. Hata ukiwa kazini kwako, wewe ni mama muombaji. Kuna matakataka mengine yanapandwa maeneo ya kazi. Mwanamke mwenye hekima akifika ofisini kwake lazima atamke jina la Bwana, lazima atakase ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Ili matakataka yaliyofanyika yote yanakufa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ili kwa ajili ya kuponya, kwa sababu adui anapenya kila mahali, maeneo ya kazi, ukienda kwenye sehemu za biashara, kila mahali shetani anapanda mapando yake. Kwa ni nani wa kung'oa? Ni huyu mwanamke ambaye atasimama kwa nafasi yake na kuelewa kwamba yeye anapaswa kusimama katika zamu ya kutumika kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukiwafundisha watoto wetu wa kike na wa kiume kuhakikisha kwamba na wao wanasimama kwenye nafasi ya utumishi.
Amen.
Wanawake ni watumishi pamoja na waume zao. Vijana wa kike pamoja wa kiume wote ni watumishi. Mungu hajabagua kwa habari ya jinsia kwa upande wa utumishi. Wote tu watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke ambaye Mungu atamwangalia ni yule mwanamke ambaye anafuata kanuni na taratibu za kiroho, za kimungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana shetani amekuja na taratibu mbalimbali. Unaambiwa kwamba kuna haki sawa, si ndio? Katika nyumba ya Mungu tunasema kwamba haki sawa ni kwa maana kwamba mwanamke akisoma na kijana wa kiume akisoma na binti akisoma, wote wanapata kazi zilizo sawa sawa, si ndio? Na watafanya kazi zilizo sawa sawa katika ofisi, lakini watakapofika nyumbani kwao, mwanaume atabaki kuwa kichwa na mwanamke atabaki kwenye nafasi yake bila kukosea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipato chako kisifanye ukaondoa nafasi ya mwanaume. Mwanaume akiondolewa nafasi yake anasinyaa akili, na akisinyaa akili, hayo matokeo yake utayaona mwenyewe. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa apewe nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, mmechoka?
Hapana.
Mwanamke abaki kwenye nafasi yake na mwanaume abaki kwenye nafasi yake.
Yake.
Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Tusiende kinyume na utaratibu wa Mungu, hatutabarikiwa. Tukitaka baraka, Mungu huamuru baraka na baraka zinakaa pamoja na sisi tunapofata taratibu na kanuni za Mungu. Mungu awabariki sana wanawake. Naomba tusimame tukamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo. Tusimame tukamshukuru Mungu wetu kwa ajili ya siku ya leo.